La Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo. Alhamdu lirabbil bariya, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Bwana wa viumbe. Wassalatu wassalamu ala khairil bariya, na rehma na amani zishuke juu ya mbora wa viumbe ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maanake katika viumbe wote walioko ulimwenguni na nje ya ulimwengu hakuna kiumbe kilicho bora kama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala alihi, na hizo rehma na amani pia ziwaendee ama ziwafikie ali zake Mtume, kwa maana wale watu wake pamoja na familia yake. Wasahbihi, na hizo rehma na amani pia ziwaendee sahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alladhina, sahaba ambao humul khiratu minal bariya, wao ni wabora zaidi katika viumbe waliobakia. Ukimtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ubora, basi wafuatao ni maswahaba katika ulimwengu wetu huu. Ni maswahaba, wao ni wanadamu waliokuwa bora kuliko wanadamu wengine. Amma baada, ama baada ya yaliyokwisha tangulia, ambayo ndo hayo tumeyasema hapo nyuma, ni yanukuu maneno ya mtunzi wa hichi kitabu ambayo ndiyo ameanza nayo maneno hayo katika ukurasa huu wa kwanza. Mtunzi anasema ya kwamba fahadhihi risala, basi hiki ni kijitabu kidogo. Yeye mtunzi wa kitabu hiki anasimulia ya kwamba kitabu hichi alichokitunga asema ni kidogo, maanake si katika vitabu vikubwa. Kwa hiyo fahadhihi risala, basi hiki ni kijitabu kidogo. Samaituha, asema nimekiitacho hichi kitabu kidogo, yani nimekipa jina. Jina gani? Taalimul Banat, kwamba limepewa jina hilo la Taalimul Banati kwa tafsiri ya kwamba mafundisho albanati ya watoto wa kike, adaba zaujati, adabu za mume na mke. Na ikitajwa Taalimul Banati, mafunzo kwa watoto wa kike, haimaanishi ni kwamba ni mafunzo kweli kwa watoto wa kike tu. Maana yake hata kwa aliyekuwa ni mwanamama naye pia mafunzo haya yanamhusu. Maanake mtunzi yeye amesema tu hii ni Taalimul Banati, maanake ni mafunzo haya nimeyatunga kwa watoto wa kike, lakini si watoto wa kike tu. Maanake ametaja, ndio ile wanasemaji watu wa lugha ya balagha katika baadhi ya fani wanasema min dhikri lbadhi wa iradati kulli, ni katika kutaja kwa baadhi lakini ukakusudia ni watu wote. Kwa hiyo imetajwa baadhi ya kwamba mafunzo haya wamewekewa watoto wa kike, Taalimul Banati, lakini makusudio ni kwamba ni watu wote ndio wayasome. Nadhani hapo utakuwa tumeelewana kwa uzuri. Lakini pia baada ya hiyo neno kutangulia Taalimul Banati, mafunzo kwa watoto wa kike, alafu akasema mbeleni adaba zaujati, adabu za mume na mke. Sasa hapa katika hii neno la pili, adaba zaujati, adabu za mume na mke, ndio unapata kuona kwamba kumbe mafunzo haya si ya watoto wa kike tu, kumbe ni ya yoyote aweza soma na kusomeshwa akapata kujua vipi akiwa ndoani, vipi aishi vipi ndani ya ndoa ile, ima ni mume ama akiwa ni mke. Kisha mtunzi akaendelea kusema katika nukuu ya aya, qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, Ndani ya Qur'ani maneno haya yamo. Maneno gani hayo? Asema ya kwamba faswalihatu, basi wake wema, faswalihatu, basi wake wema, kanitatu, ni wale wenye kuwatii waume zao, au ni wale ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faswalihatu, basi wake wema, kanitatu, ni wale wenye kuwatii waume zao, kwa maana ni wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na mtume naye akaingiza maneno yake, rehma na amani zishuke juu yake, asema ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, matat, aliyekufa, yani tayari mwanamama amefikwa na jambo la umauti, lakini wakati wa kufa kwake, kabla ya kufa kwake, wazaujuha anha radhi, akawa tayari ana mafungamano mazuri na mumewe. Maanake kabla hajafa yule mwanamke akawa wanaishi vizuri na mumewe, yani wameridhiana. Mtume asema mwanamke wa namna hiyo akiwa yuko na mafungamano mazuri kati yake yeye na mumewe, na mpaka umauti unamfika mwanamke huyo bado yumo ndoani na mafungamano yao mazuri, kwa maana ya maelewano, wanaelewana vizuri yeye na mumewe. Mtume asema siku ya Kiyama atakwenda fufuliwa mwanamke huyo, dakhalat janna, na atakwenda ambiwe aingie peponi. Hadithi hii ameipokea Imamu At-Tirmidhi aitwaye At-Tirmidhi wa Ibn Maja na Ibn Maja wal Hakimu na Imamu Hakimu an Ummi Salama. Hao wote wameipokea hadithi hiyo kwa kuipokea kutoka kwa Ummi Salama. Watukufu wa Islamu, katika darasa yetu hii ya leo tumeona hapa tufanye ndiyo kituo chetu cha kusimamia, lakini nikirudi katika kufafanua hapa juu katika hii aya ya Mungu aliyosema faswalihatu kanitati, kwamba basi wake wema ni wale wenye kuwatii waume zao. Manake wewe mwanamama ama wewe mke uliyeolewa, pepo yako imetegemezwa na radhi za mumeo. Manake ili uwekwe katika mahala palipo pazuri kesho siku ya Kiyama, basi uhakikishe wewe katika maisha yako ya dunia na katika maisha yako ya ndoa, basi uwe unamtii mumeo, yani umepata radhi za mumeo. Manake ukiliweza hilo la kupata radhi za mumeo, mume akawa amekuridhia kutokana na maisha yenu mnayoishi, yale yaliyokuwa ya kukubaliana na radhi za Mungu, basi wewe utawekwa katika fungu la wanawake waliokuwa wema na utakuwa ni katika fungu la wanawake wa peponi. Na ndio maana Mtume baada ya aya hiyo akasema, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, matat, aliyefikwa na umauti, wazaujuha anha radhi, pale tayari umauti umemfika na mumewe akawa yuko radhi naye, mwanamke huyo dakhalatil janna, ni moja kwa moja anaenda ingizwa peponi. Hivyo nukta ya kushika wewe mwanamama ni kwamba unatakikana uishi katika ndoa yako kuitafuta radhi ya mumeo, kwani radhi ya mumeo ndiyo ufunguo wako wa pepo. Ndiyo maana ya aya hiyo na ndiyo maana ya hadithi hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa wanandoa wale wakina mama na kina dada watahitaji kutafuta radhi za waume zao, basi ni hakika kwamba watakuwa wanajifungulia milango yao ya pepo. Ama wakihitaji kutofunguliwa milango ya pepo, manake ni waende tofauti Na matakwa ya waume zao katika yale ya kheri. Niwahusie enyi mlioko ndoani na ambao hamko ndoani, muweze kuyashika haya tunayoyasomesha, lakini si kuyashika tu, pamoja na kuyafanyia kazi. Kwa aliye ndoani ayashike kweli kweli na ayafanyie kazi ili kuimarisha ndoa yake. Na ukiimarisha ndoa yako, manake umejitengenezea nafasi nzuri ya wewe kuingizwa peponi kesho Kiyama. Na yule ambaye hajaingia ndoani pia ni mahala pazuri kuyashika na kuyafanyia kazi, ili ikifikia wakati na yeye yumo ndoani, basi iwe ni wazungu wanasema theory, kama itakuwa sikosei, iwe tayari wewe unaingia katika matekelezo ya kile ambacho umekisoma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.